Ile nafasi, kwa sababu nikizungumzia timu yangu ya Simba Sports Club, performance yake ni kama homa la malaria vile. Leo limeinuka, kesho limeshuka. Kwa sababu Simba ameshinda mechi kumfunga Azam goli 3. Tukajua sasa nafasi ya pili ipo wazi kwa Simba. Akaenda kufanya performance ya hovyo sana Kagera Kaitaba. Kutoka sare ambayo ile mechi watu walikuwa wanaitaka kwa udi na uvumba.
Alama tatu muhimu.
Alama tatu muhimu, lakini watu wakadondosha 2. Hatimaye ndio hivi unavyoona. Kwa hiyo inawezekana pia kesho Simba akafungwa na Dodoma Jiji akasare, kulingana kama asipokuwa active, kwa sababu wale watoto wa Dodoma Jiji wanacheza sana back 3. Wanakaba sana, wanafika sana. Unamjua Shemvuni wewe? Shemvuni anakaba mpaka kivuli. Kwa mwisho wa siku ni lazima wajitoe wachezaji, watambue thamani ya Simba ni kwenda klabu bingwa. Sasa wachezaji wakiwa hawana maslahi yao vizuri, hawajaboreshewa vitu vizuri, sidhani kama wanaweza wakajitoa kwa 100%. Mimi hasa nalia na uongozi, watengeneze maslahi vizuri ya wachezaji. Mimi naamini ya waboreshe. Haya yote yanawezekana Simba kwenda nafasi ya pili, lakini kama watakwenda hivi maneno matupu, Simba anakwenda nafasi ya tatu.
Mbona kama tangu Juma Ramadhan Mgunda aachiwe timu viongozi, wachezaji wamekuwa na morali sana ya kuweza kupambana ndani ya uwanja tofauti na kipindi cha Benchika.
Timu yoyote inapokuwa na kocha mpya kuna vitu ndani ya uwanja au wanasema dressing room vinaenda kubadilika. Kocha anawalisha vitu anavyojua yeye, tofauti na kocha aliyokuwepo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Juma Mgunda, kama awali nimekuambia, Juma Mgunda anawafahamu wazao wachezaji wote Tanzania. Hali kadhalika anawajua wachezaji wengi sana wa Simba. Kwa hiyo anaposhare nao, anashare nao kama familia. Wachezaji wakishika maelekezo, Simba atakwenda kupata matokeo kesho. Lakini sio mechi rahisi. Sio mechi rahisi kwenda kumfunga Dodoma Jiji. Dodoma Jiji anahitaji naye pia vile vile anahitaji alama tatu. Anahitaji alama tatu atoke kule aliko, azidi kusogea sehemu salama. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa ni ngumu tofauti na mashabiki wa Simba watakavyokuwa wanatarajia. Na wakifanya masiala, Simba anapoteza. Anapoteza hiyo mechi. Mimi nakuhakikishia blaza. Akicheza kule Lele Mama anaweza akapoteza mechi au sare. Sasa atakapotoa sare, naamini tena itakuwa ni baba Jeni bye bye.
Na Azam hapa atakuwa hakika kuweza kushika nafasi.
Hivyo, naam.
Tukimaliza hilo, tuje swala lingine ambalo sasa hivi tunaelekea kwenye heka heka za usajili. Kuna wachezaji ambao mikataba yao inamalizika, lakini pia kuna wachezaji ambao huenda wakaondoka ndani ya vikosi mbalimbali kutokana na kile ambacho kinatokea kwenye vikosi husika, lakini pia kwenye ofa ambazo wanazipata katika vilabu husika. Kuna swala la Clatous Chota Chama kuweza kuhusishwa kwenye klabu ya Yanga Afrika. Ali Shaban Kamwe ananukuliwa kwa mara kadhaa akisema kuna mchezaji upande wa pili wameshamaliza kufanya yao, na kuna jengo moja pale Kariakoo watabandika picha yake ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaitonesha hiyo klabu husika ili kuweza kuhakikisha kwamba maumivu yanaendelea ndani ya kikosi hicho. Wengi wanampointi sana Chama kwamba huenda msimu unaokuja akawa kwenye jezi ya kijani na njano. Wewe kama Sam Simba, mchezaji, mshabiki ambaye unaofahamu mpira, lakini pia shabiki ambaye unaongea ukweli, unaiona nafasi ya Chama ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia unaliona pengo la Chama pale ambapo ataondoka ndani ya kikosi chako kwenda katika upande mwingine kutafuta maisha?
Of course mchezaji ujue, mchezaji wa mpira Chama sio mwanachama wa Simba. Chama Clatous sio mwanachama wa Simba Sports Club. Yule ni mfanyakazi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ana uwezo wa kuondoka kwenda sehemu nyingine kupata maslahi, akupata changamoto nyingine kupitia alipokuwa awali. Issue ya Chama ipo hivi. Chama na Simba walikaa mezani. Simba anataka mkataba wa mwaka mmoja kwa Chama. Lakini Chama anataka miaka miwili. Simba hawataki kuingia mkataba na Chama miaka miwili. Wanataka mwaka mmoja. Chama yeye anajiona bado yupo vizuri na anahitaji miaka miwili na aboreshewe finance yake, aboreshewe mshahara, sijui unaelewa. Kwa hiyo Simba akichungulia age ya Chama wanaona kama vile muda umeisha, wanamdharau. Kwa hiyo Chama yeye amesema mimi mwaka mmoja sitaki. Kwa hiyo Chama sasa hivi amebakiza wiki mbili. Ya, amebakiza wiki mbili kuachana na Simba. Bado. Kwa hiyo yote kwa yote, lolote linaweza kutokea. Wana Simba lazima wawe tayari kisaikolojia kulipokea hili. Hili swala kweli lipo jikoni, muda wowote linaweza likasanuka. Kwa hiyo mimi naamini yule sio mwanachama wa Simba. Hana kadi, ila yule ni mfanyakazi.
Na ana mkataba na Simba bado. Bado zimebaki wiki mbili. Naamini ndani ya wiki mbili labda wakikaa wakikubaliana, maslahi yake yakiboreshwa, anaweza kubaki Simba Sports Club. Lakini aidha kwa hiki ambacho nimewalisha mashabiki wangu wapenzi wa Sam Simba waishi nacho kwamba wakikosa kuishi naye katika kile ambacho Chama anakihitaji, basi Chama anaweza kwenda sehemu yoyote, ila sina uhakika kama ni Dar es Salaam Young Africans. Hizi bado ni tetesi, lolote linaweza kutokea.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba wanasema Chama acha aende kwa sababu muda ni kama umeenda, lakini pia amekuwa mswahili sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Watu wanahoji kama Jonas Gerard Mkude mlimwacha nyinyi wenyewe akaenda upande wa pili mkaumia, kama Augustine Okrah mlimwacha akaenda upande wa pili mkaumia, vipi huyu ambaye mnasema sasa ndio mfalme wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hii hali ya hewa ambayo imeshachafuka ndani ya kikosi itaendelea kuchafuka au itaendelea kubaki?
Of course mashabiki wa Simba wamekuwa kama vile sijui naweza nikasema watu gani. Juzi kati tu hapa Chama alikuwa amesimamishwa. Watu waliandamana pamoja, kakaangu Kisugu aende tu, Mzalamo aende tu. Mwisho wa siku masuala yakaisha, akaonekana na umuhimu ndani ya timu, akaitwa na wote wakaendelea kumshabikia. Kwa hiyo haya ni maneno ya washabiki. Tena washabiki ambao hawajui mpira. Mashabiki wengi wa Simba hawajui mpira. Hawaelewi kwamba mchezaji yeye hachezi Simba kwa sifa. Anacheza mpira Simba kwa maslahi, anajituma Simba kwa sababu ya maslahi. Yule Aziz Ki pale si mnyama Yanga. Yanga wasimtekelezee anachotaka. Hawa mashabiki wataanza kumtukana, sijui nini. Anatetea maslahi yake, hachezi kwa sifa. Kwa hiyo yeye alipo pale sasa hivi kusema kwamba yeye anajaribu kupima mizani, anaangalia maslahi yake yatalipwa vipi, ataendelea kucheza Simba katika ubora gani, katika pesa za aina gani, mkataba gani. Hachezei sifa. Kwa hiyo ni lazima waheshimu mawazo yake na kitu anachokihitaji. Hawezi kuja kuchezea ameacha familia yake huko kuja hapa. Hayo yote ambayo ameyafanya Simba, ameyafanya kwa sababu anajua ameingia mkataba na analipwa pesa. Wewe umeingia mkataba na klabu lazima utende kile ambacho unahisi na haki ya kufanyia klabu. Kwa hiyo Chama ana haki ya kudai maslahi yake. Sio Mswahili. Uswahili upo kwenye viongozi wetu. Ni kwa nini mchezaji kama yule mzuri usiingie naye mkataba kwa muda mwafaka? Mpe mkataba mzuri. Si ndivyo? Tumeona madhara mengi ambayo yamewakuta hata Yanga, hata Simba. Ingia mkataba na mchezaji ambaye unaona huyu hata kiwango chake akizidi hata kukitokea timu.